Danieli ni 3:17. Tukikumbuka title yetu ni kwamba "Stand firm for the Lord no matter what." Simama imara kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Bwana pasipo kujali chochote ama ni kama hivyo. Vijana wakati mwingine wanahitajika kuwa waangalifu katika maisha haya, maana mambo ni mengi ambayo yanakumba vijana na sio vijana peke yake. Ulimwengu wa sasa umelemea kila mtu ambaye yuko hai, na sana sana upande wa maisha ya kiroho. Na kwa hivyo kadiri siku zinavyosonga na maisha yanavyokuwa, inatupasa kuwa waangalifu na kuwa na msimamo thabiti kama watu wa Mungu. Ndio maana nikaweka neno hili ya kwamba tuweze kusimama kumtetea Mungu ama kusimama tukiwa imara thabiti pasipo kutingizwa. Na nilikuwa na tafakari sana kuhusu vijana kadha katika Biblia na nikaona mifano yao, wengine walipitia changamoto kali. Ukiangalia vijana kama hawa ambao ni vijana watatu waliorushwa kwenye moto, hao vijana Biblia inasema walikuwa Babeli na walikwenda Babeli si kwa sababu walikosea Mungu popote, lakini ni kwa sababu ya makosa ya wafalme walioongoza Israeli nyakati zile. Na vijana hawa ikabidi Mungu aruhusu Israeli waweze kuchukuliwa mateka. Biblia inaniambia kwamba vijana hawa walikuwa wametoka from royal family. So ni vijana ambao hawakuwa na mazoea ya kuteswa ama kupata shida yoyote. Ni vijana waliosomeshwa vizuri, walioshughulikiwa na wazazi wao. Lakini all of a sudden maisha imebadilika kwa sababu ya kiboko ambacho Mungu alikuwa ameruhusu Nebukadneza kupiga wana wa Israeli. Na kutokea hapo vijana hawa wakaja wakatekwa mateka. Katika safari yao walikuwa na safari ngumu, maana unapoangalia safari ya kutoka Israel kwenda mahali Babylon hiko ni distance, na walitembea kwa miguu huku wakivurutwa. Biblia inasema jambo lingine walilolipitia ngumu ni kwamba walienda wakafanyiwa matoashi, yaani wakawa castrated. Hawa vijana hata kama baadaye wangekuja kuwa wakubwa kama walivyopata ukubwa kule, hakuna vile wangeendeleza kisasi chao. Kwa hivyo ilikuwa ni uchungu waliyapitia, lakini pamoja na yote mfalme akawapa neema, huyu mfalme wa Babiloni, na akawapeleka mezani wale wanywe na wasomeshwe masomo yale, na wakaja wakapata afueni ya kwamba kumbe hata kama tumekuwa castrated, hata kama tumeteswa, tumepata kwa njia ingine, kama ni sahi tungesema bahati, yaani tumepata kibali kula kwa meza ya mfalme. Lakini vijana hawa unaposoma Danieli 1 unapata tena wanakataana na zile vyakula za kifalme ili watunze afya. Na kutokana na hili Biblia inasema Mungu akawapa hekima ya hali ya juu na wakaweza kuwa viongozi pale. Hata Nebukadneza mwenyewe akawaongoza, akawachagua kama viongozi. Na Biblia inasema walikuwa 10 times better than other youth ambao walikula kwa meza ya mfalme. Baada ya kupata hicho kibali, mfalme tena ndiye huyu amejitukuza kwa njia ya kutengeneza sanamu, na alipoitengeneza sanamu ile akaamrisha kila mtu ambao walikuwa katika ile wilaya, walikuwa wamewakutanisha magavana, viongozi wakuu wa nchi waweze kuweka wakfu ile sanamu. Na hao vijana waliweza kusimama imara ya kwamba licha ya kuwa tumepata neema hii ama Si neema, kibali. Tumepata kibali kula kwa meza ya mfalme baada ya kupitia safari refu ya mateso. Tumepata kibali tukala kwa meza ya mfalme. Kwa hivyo mfalme ni rafiki yetu. Hiyo ni sawa. Hata hivyo, hiyo haikufanya waweze kusarenda imani yao kuiabudu ile sanamu. Waliweza kusaliti mfalme kwa njia ya kusimama na mfalme akasikia ameudhika. Lakini maandiko inaniambia mfalme alipopata ghadhabu kubwa, ghadhabu yake ilipopanda, aliweza kukasirika na kusema waletwe. Na walipoletwa aliwauliza maswali ambayo ukijisomea mwenyewe Danieli 3 utaweza kuyapata. Na mwisho wa yote anawauliza, ninyi Shadrach na Meshach na Abednego, ni Mungu yupi ambaye ataweza kuwatoa katika mikono yangu? Ni Mungu yupi? Jambo la kwanza, kumbuka haya majina si yao, maana majina yao ya kweli, kijana anayeitwa Shadrach, Biblia inasema aliitwa Anania. Kijana aliyeitwa Meshach, maandiko inasema aliitwa Mishaeli. Kijana aliyeitwa Azaria, maandiko inasema aliitwa Abednego. Kwa hivyo hawa majina walishakubali kila kitu, lakini hapa inapofika kwa ibada, no matter what, haijalishi tuko kwa meza ya mfalme, tunapata kibali hicho, tuko waheshimiwa. Maana unaposoma Danieli 2 utapata baada ya Danieli kutafsiri ile ndoto, mfalme alifurahia na akaweza kuwaweka katika viti vya juu. Kwa hivyo walikuwa viongozi. Hata hivyo haijalishi, tutasimamia Mungu wetu. Na baada ya Nebukadneza kuwaambia ya kwamba moto utaongezwa kuni mara 7, wao walikuwa tayari hata kama. Na alipowaambia watatupwa, ningependa usikie maneno yao hao vijana walioyajibu. Tunaposoma kitabu cha Danieli 3:17, Biblia ya Kiswahili inasema hivi: kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Na unaona ukweli wa mambo ni kwamba hao vijana hawakuwa tayari kusaliti Mungu kwa vyovyote vile. Na kwa hivyo vijana wa siku ya leo, najua hadithi hii si mpya. Hii hadithi tumeishi kuisoma na kila wakati. I think hata ninyi wote hii hadithi iko kwenye akili. Lakini nataka nikuulize, hawa vijana kulingana na urafiki waliokuwa nao na huyu mfalme, ni vizuri enyewe hapa hawakumfanyia vizuri. Wangempa heshima zake kama mfalme, lakini waliamua hata kama ni rafiki yetu, hata kama ametupata kibali tule mezani pake, hata kama tumechaguliwa tusome university na huyu mfalme, hatujui ya kesho, lakini heri tufe ama tuishi, maana Mungu wetu anaweza. Na ndipo siku ya leo vijana, tunapaswa kusimamia Mungu kama hawa vijana. Tunapaswa kusimamia Mungu kama kijana mwingine ambaye tunaishi kusoma historia yake, ambaye ni Joseph. Tunapaswa kumsimamia Mungu wakati wote, kuwe giza, kuwe nuru. Vijana hawa hawakuwa na matumaini yoyote. Wazazi wao ni kweli walibaki mbali, hawangewahi onana nao tena, lakini ilibidi wamtetee Mungu na Mungu wao ukweli akawaokoa. Yawezekana unapotazama maisha, sisi wakati huu haijafika wakati ule ambapo tunasema tunatetea imani kwa njia ya mateso, mateso ya kiserikali kama yale. Lakini mtu kwa pande yake ama katika hali ya maisha yenye yako, unaweza jikuta umejaribiwa imani yako kwa njia hii ama nyingine. Sana sana kama wakati huu hali ya maisha ya kiuchumi imekuwa ngumu, unaweza ukatazama mbele Kama vijana, kijana ambaye anaishi town, tuseme kama hapa mji wa Meru. Hapa mji wa Meru, wakati mmoja nilikuwa kijana, nilijikodishia nyumba, nilijilisha, nilijisimamisha. Wakati ule maisha yalipokuwa yanakauka, wakati mwingine kama kijana nilikuwa nasikia ya kwamba ninamhitaji Mungu na Mungu ajidhihirishe wakati mwingine kwa haraka. Wakati huu sisi vijana, ni kweli hakuna mwenye atakushika akutupe kwenye moto. Hakuna mwenye atakushika akufanye toashi, lakini maisha yenyewe yanakushika hivyo. Kipindi hiki tunachoishi ni kingumu, kipindi ambacho tunahitaji kumsimamia Mungu pasipo kujali. Kwa maana unaposoma Biblia ya Kisungu inasema our God is able, ya kwamba Mungu wetu anaweza, anaweza kutuokoa, anaweza endeshana nasi kama vile tunavyosoma kitabu cha Mwanzo. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 23 unapata Mungu akiwa pamoja na Joseph wakati ambapo alikuwa amefikishwa kwenye ile nyumba ya Potifa, na yeye mwenyewe yule mtu akaona huyu kijana ni mzuri na Mungu yuko pamoja naye, kila alilolifanya likabarikiwa. Na hata hawa vijana watatu wenye tumewasoma kwa Danieli, Mungu alikuwa pamoja na wao. Hekima yao ilikuwa mara 10, kwa maana walimtegemea Mungu na Mungu akaweza kuwabariki na kuwapa akili za juu, lakini pasipo kujali kibali walichokipata, ilibidi wamsimamie Mungu. Unaposoma kitabu cha Proverb, napenda tusome kitabu cha Proverb 31, ina maneno ambayo most of the time yanasomangwa wakati yanasomewa wanawake, but nataka pia niyasome kwa vijana hawa, maana nina neno kidogo. Biblia inasema, who can find a virtuous woman, for her price is far above rubies. Kwa njia nyingine inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Hayo maneno tu nayasoma hivyo ili niweze kuambia vijana wa kike wale wako hapa, mwanamke mwema thamani yake ni ya juu, thamani yake ni ya juu na hapatikani hivi hivi. Thamani yake si bei ya soda, thamani yake si ya kununuliwa nguo alafu anajisalimisha ama kudhamini mambo ya urembo. Lakini mwanamke mwema, Biblia inasema thamani yake huwa ya juu kama mawe ya thamani. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, akauliza, alikuwa ni miaka ile yetu tukiwa vijana. Kuna wimbo ulikuwa unasema, sitakumbuka kila kitu, lakini alikuwa anauliza ni mtu gani ambaye anayeweza kuficha hazina ambayo imesitirika. Hazina imesitirika ni kama tuseme bank, yaani uko na fedha yako mingi, umeweza kuweka pesa kwa bank mingi hivyo, alafu anauliza mtu huyo akiwa ameificha hivyo hiyo hazina imesitirika, anaiweka ndani ya kioo. Anauliza ikiwa huyo mtu ataweka hiyo hazina ndani ya kioo na imesitirika, so inamaanisha mpita njia ataiona, na atakapoiona, hata kama alikuwa ametubu huyo mwizi, atatamani ile hazina, kwa maana imeshawekwa wazi. Hivyo ndivyo mwimbaji alikuwa anasema. Mimi nataka niongee pia na vijana wa kike, niwaambie ya kwamba dada zangu, sisi ni watu wa thamani, pamoja na vijana wa kiume, sisi wote ni watu wa thamani kubwa.
Hebu tuweze kusimamia Mungu kama hawa vijana, haijalishi chochote. Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ana uwezo wa kutupatia bright future. Licha ya kuwa maybe huko nyuma mtu wakati siku za leo tunasema mtu amekapitia ama maisha haikukufavor huku nyuma, lakini hapa mbele nani ajuaye ya kesho? Ni Mungu. Maisha yana Mungu. Hebu tujiachilie mbele za Mungu, mikononi mwa Mungu, pasipo kujali, pasipo kuogopa, pasipo kuwa na mashaka, kwa maana Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza kuwaamrisha malaika zake, kama vile Mathayo 4 ambapo Yesu wakati alikuwa anajaribiwa na Ibilisi aliweza kumwambia Ibilisi ya kwamba imeandikwa ya kwamba usimjaribu Bwana Mungu. Wakati ambapo anamwambia Mungu anaweza tuma malaika zake wakuokoe usianguke katika njiwe, usijikwae mguu wako katika njiwe. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Na mimi nataka niwaambie Mungu wetu ana uwezo wa kutuma mpaka malaika zake waweze kutuokoa na kutukinga tusipate mashinda. Na hata kama tukiyapata, nataka tuelewe ya kwamba Yesu huyu tunayemwomba ni Yesu yule aliyeombwa na hawa vijana wa zamani. Ni Yesu huyo aliyewaokoa vijana hawa. Lakini what if asipokufanyia kama vile hakumfanyia Yohana? Unaposoma Mathayo 14 unapata hadithi pale. Ningependa mtu ataenda kujisomea, kwa maana sitaki kusoma sana, maana muda wetu ni mfupi. Unaposoma Yohana 14 utapata Mathayo 14 utapata hadithi ya Yohana Mbatizaji. Yohana ndiye alimhubiri Yesu, ndiye aliandaa njia ya Yesu, lakini akiwa katika mahubiri yake akaweza ongea na mfalme akamwambia si vyema kukaa na mke wa ndugu yako, na mfalme akakasirika. Hilo jambo halikumfurahisha na mke yule hakufurahi. Kwa hivyo ile siku ilikuwa ya birthday ya huyo mfalme. Unaposoma Mathayo 14 utapata hiyo hadithi. Mtoto wake alipoimba vizuri akasema atampa chochote aombacho. Mke aliweza kuulizwa na mtoto, niombe nini? Akasema omba kichwa cha Yohana, kwa maana Yohana alikuwa gerezani. Lakini kabla kichwa kiombwe, Yohana alikuwa amewatuma wanafunzi, alikuwa ametuma wanafunzi, na wanafunzi wale wakaenda kwa Yesu, wakaenda wakamwambia, Yohana anauliza ni wewe ama tusubiri mwingine? Kwa nini? Kwa maana Yohana amekaa kwa jela, Yesu ametumaniwa, ameambiwa Yohana yuko kwa jela, hakujali. Na walipokuwa ajali, hakusema chochote, hakusema nitakuja kumuona, hakusema ni atatoka, hakusema alifanya kazi nzuri, hakuna kitu alifanya. Na baadaye Yohana akakatwa kichwa. That's why niliwaambia vijana, stand firm for the Lord no matter what. Itaweza tokea usaidike kama hawa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Well and good. Inaweza tokea ikuapenie tu kama Yohana, utumane aje akuone aji, ulie usiku, ufanye fasting ajibu, ulilie jambo uliombee alisikiwi. Tunapaswa kujifundisha kitu kutokana na huyu Mungu wetu, na tumsimamie, tumtetee no matter what, na tujue ya kwamba sisi ni vijana wa thamani, vijana wa kike, vijana wa kiume, sisi wote ni vijana wa thamani. Maandiko imetuambia watu wema Bei yao si ya chini. Bei yao sio ya soda, bei yao sio ya saluni, sio kwa ajili ya nguo nzuri, si kwa ajili ya kulipiwa rent, sio chochote kile. Bei yao ni ya dhamani ya juu. Na kwa hivyo tutakapomsimamia Mungu, Mungu wetu ndiye ako na neno la mwisho. Mungu wetu anaweza nyamaza tu kama alivyomnyamazia huyu Yohana, lakini kuna wakati ambapo atakapokuja tutakuwa katika ufufuo wa watu wa kwanza, ufufuo wa kwanza wa wenye haki. Maana you never know, Mungu anaweza nyamaza kama hivi ambavyo alipo. Ningependa tu niwasomee neno kidogo katika haya maneno ambayo Yohana anatumana kwa Yesu anapotupwa katika gereza, lakini Yesu hakuweza kurespond chochote, na mwisho wa yote Yohana akaweza kupata hasara ya kukatwa kichwa. Hadithi hii iko hapa katika Mathayo 14. Vijana wa Yesu, stand for the Lord no matter what. Tell yourself, my God is able. Anaweza. Mungu wangu anaweza. Na even if hataweza, hata nitoa, yani si hataweza, hatafanya kama vile hakufanya kwa Yohana. Maana hadithi ya Yohana ni ya kusikitisha. Biblia inasema hapa katika kitabu hiki cha Mwanzo, cha Mathayo 14:10 nasema, wacha nianzie 9 hapa. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akamtuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Hii ni hadithi ya kusikitisha na inaweza ikakupata, inaweza nipata. Wakati mwingine unaweza omba ujipate halijatendeka, lakini no matter what, I will stand firm for the Lord. Ambia moyo wako hivyo, ambia kijana mwenzako hivyo, mpe moyo na mwambie Mungu anaweza na Mungu atafanya. Mungu ameshikilia maisha yetu ya baadaye. Kila kijana anayesikia sauti yangu, nataka nimwambie ya kwamba Mungu yule aliyeabudiwa na Shadrach na Meshach na Abednego ama Azaria, Anania na Mishael ndiye Mungu wa Waadventista. Ndiye Mungu tunayemwabudu, Mungu aliye hai, aliye na masikio, aliye na macho, anayeona, na wakati mwingine anaweza akanyamaza, lakini kwa sababu ya uzuri. Fungu letu la mwisho tasoma kitabu cha Warumi, Warumi 8, fungu ambalo tumezoea sana pia, lakini najua neno la Mungu ni jipya kwetu kila asubuhi. Tasoma Warumi 8 na tutaanza 28. Nasema, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. Kiswahili, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Yaani all things work together for good to them that love God. Upate kutupwa kwa moto, Mungu anafanya hivyo kwa wema. Upate kuokolewa kama Shadrach, Meshach na Abednego, akurescue. Mungu akupate hivi kabla hujaangamia, akutoe, bado ni kwa wema. Ukatwe kichwa kama Yohana, itokee tu ibindi, bado ni kwa wema.
Christ and stand firm for the Lord no matter what. May God bless you. Naomba tuimbe wimbo, mimi niimbe wimbo namba 68 stanza ya kwanza. Mwingine ataweza jichagua, maana hapa naona mtu anaitwa Joy, naona Ani. Ani, unaweza imba stanza 2 na Joy aimbe 3 na mimi nitaimba 1. Tuweze kuomba na kumaliza kwa pamoja. Taanza. Umtetee Mungu duniani, ijapo pepo kali za vuma, mwambani pekee pana nguvu, dhambi ikilemea. Tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi. Ani, tuko pamoja? Okay. Nani ndiye aimbe stanza 2? Ya tatu. Joy. Joy, wanipata?
Nakupata. Stanza
3.
Itetee kweli itadumu, ijapo kawi itashinda, mwambani pekee pana raha ya isapo tusimame, tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee. Ipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Okay. Asante sana. Mungu awabariki. Nashukuru kwa hiyo nafasi. Naomba tuombe ili tuweze kuagana. Tuamini tuombe. Asante Mungu mwema kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutubariki kwa neno lako jioni ya leo, ya kwamba tunaweza kukusimamia bila kujali chochote. Mungu katupe neema, kawape vijana hawa neema, kawabariki, kawasaidie Baba, kusimamia imani yao na kusema ya kwamba wewe unaweza, kwa maana unaweza.
Na pia kama ulivyosimama na wale vijana watatu, kama vile ulivyosimama na kijana Joseph alipokuwa kule Misri, na kama vile Baba unavyosimama na watu wako hata siku za leo, na kuhitaji nikiomba neema kwa ajili ya vijana hawa, kasimame na wao, na tunakuomba ukatufundishie imani na kutusaidia kuwa naye na kukutetea mpaka mwisho, hata ikibidi kama Yohana Mbatizaji. Asanti, maana neno lako limetuambia ya kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa watu wanaomwamini Mungu. Kawapatie vijana hawa nguvu na ushindi pamoja nami. Kumbuka kazi zao, kumbuka maisha yao ya baadaye. Wale ambao Baba wanatamani kuwa na nyumba, kawakumbuke. Wale wanatamani kazi, hawana kazi, Baba kawakumbuke. Kawasimamishe katika imani. Wanaopenda kazi yako kawabidishe. Lakini sisi wote lengo ni kukulaki unapokuja mara ya pili. Mfalme, tujalie kukulaki, neema yako itutoshe. Tubariki sabato ya leo katika tunaomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.
Thank you so much. Tunaomba ubarikiwe kwa na sisi ambao tumekusikia tuweze kubarikiwa pia. Sisi kama vijana tukumbuke kwamba ndani yetu imejengwa the roof ni ourselves. So may we continue praying for ourselves, imani zetu, tukikumbuka Romans 8:31 inasema, "If God is for us, who can be against us?" So tujikaze na maombi ndio tuweze kutoboa maisha ya kiroho.
Amen.
Amen, amen. Kwa hayo machache tunashukuru Mungu na kukushukuru wewe spika wetu Ruth.
Amen.
Tunakushukuru.